Na watu fulani huwa wanatutania kule kwetu, anasema muha mmoja alikuwa anapigana na mwenzake, alipoona amezidiwa akaamua kutumia mieleka. Sasa mwenzake anamwambia, bwana we, sasa mimi nilidhani ni ngumi tu na mibanda imo, mibanda ni mieleka kule kwetu. Kwa nasema haya kwa makusudi. Kwa vita hii ya mazingira lazima tutumie kila namna ambayo itatuvusha. Wadau wote tuwajibike kuokoa mazingira ya nchi yetu. Napenda pia nitumie nafasi hii kumwagiza Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na Naibu Katibu Mkuu kwa hapa, hebu muandae semina na mafunzo maalum kwa wahariri na wanahabari, na iwe semina mahususi kwa ajili ya kutoa elimu ya uwezo na kuwawezesha majasiri hawa kutoa elimu kwa usahihi juu ya mazingira. Jambo la nne, Naibu Waziri Uwekezaji ameligusia. Napenda kutoa wito kwenu, msaidie wanahabari kuelimisha jamii kuhusu fursa zinazotokana na utunzaji wa mazingira. Ziko nyingi. Hapo nje tumeona asali. Watu wa mkoa huu wanajua chanzo kikubwa cha kipato hapa kwa halmashauri Iringa, Mufindi, kila mahali, Simbao. Lakini ziko fursa nyingi. Miti yetu hii ni dawa, miti yetu hii inatoa chakula. Lakini siku hizi kuna biashara ya kaboni. Sasa siku hizi tunatohoa tu, sijui kaboni kweli ni Kiswahili. Sasa kuna hii biashara ambayo sasa hivi imeshamiri sana duniani na inatumika kwa ajili ya lengo la kupunguza gesi joto. Tukiichangamkia hii, pato la taifa linaongezeka, pato la halmashauri litaongezeka na litakuwa linatuhamasisha zaidi kuhifadhi mazingira. Na wanaotaka kujifunza, hebu na washauri waende wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi. Na waandishi wa habari mtusaidie, mwende huko pia mkajifunze anayejua gharama ya lile shati na ili upate faida utaliuza kiasi gani. Haiwezekani mnunuzi ndiye aje akupangie bei. Kwa ndio maana ni muhimu mkapata mwongozo sahihi. Msiingie tu kwenye hii biashara ya carbon, tutaliwa. Jambo la tano, mnajua wote jitihada kubwa katika taifa letu. Na katika awamu ya pili ya filamu yake ile ya Royal Tour, na wanahabari muunge mkono matumizi endelevu ya rasilimali. Hakuna chakula, hakuna. Nimeamua niseme polepole ili tuelewane, sababu jambo kubwa hili ya maslahi mapana ya nchi yetu na watoto wetu na wajukuu na vitukuu. Mwisho, ningependa nisisitize juu ya uzalendo. Sasa pamoja na kuwa wanahabari mna jukumu la kutoa habari kwa wananchi na kuelimisha umma, vyombo vya habari mna mchango mkubwa sana katika kulinda umoja wa kitaifa. Mna mchango mkubwa sana kuhakikisha usalama wa nchi na kuchochea shughuli za maendeleo.
Kwa napenda kuwakumbusha wahariri na wanahabari wote kwa ujumla, muipende nchi yenu, muwe wazalendo, mlinde taswira na maslahi ya nchi. Nawaomba sana muepuke kucheza mdundo wa ngoma bila kujua kiini chake, maana wakati mwingine naona kama vile mnajikuta mnacheza ngoma ambayo inatuhujumu. Niseme wazi tu, swala lile la Ngorongoro, hata yale mang'ombe yaliyokuwemo mle siyo yetu, lakini baadhi yenu walianza kuyashabikia. Kwa tafadhalini sana, mnapotekeleza majukumu yenu, ndugu zangu watu wa habari, mnafanya kazi nzuri sana, lakini muweke maslahi ya taifa letu kwanza. Wala msikubali kupokea fedha, mali au vishawishi vingine kutoka kwa watu wachache wenye jeuri ya pesa au madaraka, ili mpindishe kalamu zenu kwenye nyonge ambao hawana sauti. Iringa oye! Iringa oye! Sasa napomalizia, kwanza niwakumbushe tena kazi ya kuhifadhi mazingira na vyanzo vyetu vya maji, misitu, upandaji miti, kupendezesha miji yetu na kufanya usafi, ni lazima ziwe shirikishi na ziwe za kudumu. Kwa hiyo nawaomba wahariri na wanahabari, msichoke kutumia taaluma na kalamu zenu kuelimisha na kuhamasisha jamii ya Watanzania kulinda na kutunza mazingira pamoja na rasilimali zake. Sasa leo mko wawili tu, wewe wa nyuma bonde gani? Rufiji, na wewe wa Miruvu. Haya, kaeni mnisikilize vizuri. Nasema hivi, chukueni hatua sasa, chukueni hatua leo. Kwa narudia tena, wale walioziba mto Ruaha bila vibali sahihi vya matumizi ya maji, bomoeni na mbomoe kwa gharama zao. Na wale wenye vibali, nye viongozi wa mamlaka za maji, wale wenye vibali mliopo hapa na ambao hawapo, kwa wale ambao wamejenga hivyo vizuizi vya maji na mliwapa vibali, nataka kuviona, mniletee hivyo vibali. Nawashukuru wahariri na waandishi wa habari, mmeshasema kwamba haya mliotuonyesha hapa mtaandaa makala maalum. Sasa mfanye hivyo, lakini ningefurahi pia mtengeneze makala maalum ya kongamano hili na TBC kupitia waziri wa habari. Hiyo makala maalum irushwe mara kadhaa, Watanzania waone.
Sababu saa nyingine tunapiga kelele watu hawaelewi. Wawaone hata wale askari wetu wanavyosota majini mle. Waone mifugo ile ya wanyama, viboko wale wa Mungu. Tengeneze documentary nzuri ya kongamano hili na haya mengine ambayo mlitaka kutuonyesha hapa. Lingine nilishawataka Wizara ya Maji na nyinyi wakubwa wa mabonde, nilishasema mfanye tathmini ya matumizi ya maji. Lakini hata kuniambia mmefika wapi hamtaki kuniambia. Si mnataka mwambie nani? Kwa sababu ni lazima tufanye. Lazima tujue mabonde yetu haya, mito mingapi inaingiza maji kiasi gani, nani mwenye mifereji yanatoka kiasi gani na anarudisha kiasi gani. Kwa hiyo Naibu Katibu Mkuu Mazingira, ukalisimamia hili kupitia kwa waziri wako, azungumze na mawaziri wenzake, lifanyike. Sasa msingoje niwaulize tena, nimekwisha kusema Wizara ya Ardhi, mikoa yote inayohusika, kazi ya kuweka mawe, kuweka ule mpaka wa hifadhi yetu ya Ruaha ikamilike. Natumaini wataniambia inatakiwa kuisha lini. Wizara ya Mifugo. Uzuri na vyombo vya habari vipo. Wizara ya Mifugo bado hatuoni mkakati wake wa kushughulikia hii mifugo yetu. Tunapenda nyama, tunapenda maziwa, tunataka tuuze na nyama huko nje, lakini sio kwa utaratibu wa sasa, haiwezekani. Kwa hiyo wizara, Mheshimiwa Rais ameshaagiza mara kadhaa, Wizara ya Mifugo iandae mkakati wa kushughulikia changamoto yetu ya mifugo nchi nzima, na kwa muda mfupi wawasiliane na wenzao Wizara ya Ardhi, watafute sehemu mbadala ya kuhamishia mifugo na tuanze kufuga kisasa. Natumaini wananisikia. Kwa hiyo nakumbushia watekeleze agizo la Mheshimiwa Rais. Nadhani kulikuwa na ombi hapa imetolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ushauri kwamba pale Ihefu pale tuwapeleke vijana wetu, kwani jeshi usu letu limeshindwa? Au sijibu saizi, labda tu niseme basi tutafikisha ushauri huo kwa Amiri Jeshi Mkuu. Bila shaka atatumia vyombo vyake kutafakari kama pana uhitaji wa kupeleka jeshi kusaidiana na jeshi usu, au kama jeshi usu linatosha Pengine linahitaji vifaa au kitu gani. Iringa oye! Iringa oye! Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa kongamano hili litakuwa na mijadala mipana ya kujenga, na bila shaka mtakuja na maazimio ambayo mimi nahisi yatajumuisha hatua mbalimbali mnazopendekeza zichukuliwe ili kuongeza juhudi za kuhabarisha umma kuhusu utunzaji na ulinzi wa mazingira yetu. Na napenda niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi ili kuweza kufanikisha jambo hili. Na sisi kwa upande wa serikali tupo tayari kupokea maoni na ushauri wenu. Kwa niwaombe tena MESIRA, natumaini hamtaninyima taarifa ya kongamano hili na maazimio yenu, na mfanye hivyo mapema iwezekanavyo. Nimewaambia wasaidizi wangu hapa, mawasilisho yote naomba nakala yote yaliyofanyika, na kama yapo mengine ambayo yatafanyika wakati nimeondoka. Sasa mengine niseme tu nimeyapokea, nimepokea ushauri. Niwaombe MESIRA, niachieni tukajipange nayo. Na ninasema hivi kwa sababu serikali pia ina wajibu wa kusimamia haki. Kwa hiyo kabla ya kuchukua hatua, nimemsikia mneki wangu hapa anasema hao washughulikiwe mara moja. Ni lazima serikali pia ionekane kutenda haki. Kwa tutayashughulikia, lakini kwa kuzingatia misingi ya haki. Hao wanaomiliki hizo familia 12 na hao wahusika, majaji, wabunge, mawaziri, MESIRA mniletee niondoke nayo. Najua vita ni kubwa. Sikuanza vita hii nikijua kwamba ni ndogo. Hii vita ni kubwa, lakini tutashinda. Wawe ni wanasiasa, wawe ni sijui majangili wa nini, sijui wavuvi haramu. Hata hizo fedha za kujenga tuta ambazo wanasema zimekaa wizarani miaka 6, nitapata majibu, wala sio mbali, leo tu. Hata hao si wanaochepusha maji wakubwa watatu tu. Lakini ndio maana nimesema pia yapo mengine ni muhimu kujipanga na twende kwa utaratibu. Serikali inaendeshwa kwa misingi ya sheria na haki za raia wake. Kwa hiyo hata hawa ambao wanasemekana wanatumia nafasi zao mahakamani kuzuia minada katika mazingira ya mashaka, basi tutazungumza na mihimili inayohusika. Kilicho tofauti na taratibu za mihimili yenyewe hakikubaliki. Kama ndio wana chap chap weekend anazo milioni 80 na weekend, haiwezekani. Wengine wako tayari hata kulipa miezi 6 kabla warudishe mang'ombe yao kwenye hifadhi hiyo, hifadhi ya babu yao. Basi nimalize kwa kusema kwa wawasilisha mada wote, nimeomba nakala Ya mawasilisho hayo. Nimezisikia changamoto zenu, tutazitafakari kwa kina na kwa pamoja. Sehemu nyingine tutawaomba ushauri zaidi, tuone namna ya kwenda vizuri zaidi. Nafikiri sasa inatosha. Iringa oye! Mazingira oye! Kwa hiyo napenda sasa niwatakie majadiliano mema na yawe majadiliano yenye tija. Ninawatakia wote afya njema na heri kwa sikukuu zinazokuja, Christmas na mwaka mpya 2023. Na baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kutamka kuwa kongamano la wahariri wakuu na wanahabari kujadili uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa